Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau, you can't believe what Esther Akoth anayefahamika vyema kabisa kama Akothee, mambo ambayo ameweza kuzungumzia kuhusu uhusiano wake wa kimapenzi na Nelson Oyugi anayefahamika vyema kabisa kama Nelly Oaks. Hii ni baada ya Akothee kutake their relationship to the next level. Humorously, aliweza kuadmit her new role as a wife comes with great responsibilities ambazo hakuwaifikiria, na hii ni baada ya Akothee kudokeza kwamba afadhali angestay kuwa girlfriend wake. In a Facebook post, Akothee aliweza kusema kwamba aliweza kuspend the whole day akipack bags for the upcoming month long trip to Uganda with Nelly Oaks, a task that kept her away from attending her daily work. Alienda mbele kimzaamzaa na kusema kwamba itabidi Nelly Oaks this time aweze kumlipa kwa sababu ya kuweza kupaka her bags na bag zake the whole day, kwa sababu angeweza kuwa kama yeye ni girlfriend wake kama hapo awali, angeweza kumwambia waweze kupatana kwenye uwanja wa ndege. Her post read like this: "I'm packing for Uganda and we shall be away for a month. Nani anataka kunisaidia kupack suitcase ya mzee? Hakuna kitu unichokesha kama kupack, halafu ni for two. I'm tired being a wife. Ningebaki tu pale kwa girlfriend, tukutane tu airport. Haha, kila mtu na suitcase yake. Hizi my wife duties inataka housewives. So leo sijaenda job because I had to pack. Yo, Nelly atanilipa leo ama niweke socks different different?" Akothee alisema hivi. Akothee aliweza kucomplain na hizi complain zake zimeweza kuspark reaction kwenye mitandao ya kijamii. Ann Matoke alisema, "Hahaha, Akothee, did you have to include me in your movie character? That's me and they like it packed so neat, like they can do that." Princess Diana Cheptap, wivu itamaliza watu wengine. Another one who goes by the name Zakayo Patel, "Akothee, your life is very interesting because it's like Netflix. Every time there's new series. I'm eagerly waiting for the next one. We love you, our sister."